Naam, imetimu mwendo wa saa 2 kamili majira ya Afrika ya Mashariki. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, karibu kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi ya tarehe 14 mwezi Juni mwaka 2025. Mpenzi mtazamaji, nitakuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Caroline Nyambura, na tuweze kuandamana moja kwa moja hadi kina cha taarifa hizi, lakini kwanza ni yaliyomo. Gachagua amewataka maafisa wa polisi kutofuata amri zisizofaa kutoka kwa wakubwa wao.
I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions.
Baadhi ya walimu watishia kuandaa maandamano iwapo Eliud Lagat hatajiondoa ili uchunguzi kufanyika kuhusu mauaji ya Albert Ojwang.
We are saying as KUPPET that it should be down with injustice. We are saying as KUPPET it should be down with violence. We are saying as KUPPET it should be down with police brutality.
Viongozi wa Kenya Kwanza watetea uhalali wa mamilioni ya pesa wanazotoa kila siku.
Pesa yetu inakusumbua nini? Ati unaanza kutufanyia takrimu ile pesa tumetoa ya economic empowerment.
Yule mkabila hata amewahi kuja kujenga toilet hapa. Yule mkabila amewahi kuja Kapsakwach Mount Elgon hapa.
Na shirika la Love in the Name of Christ lafungua afisi ya kuwasaidia wasiojiweza Machakos.
In the Name of Christ is a ministry of churches coming together to serve the people who are in need in our community, encouraging all of us to join Love in the Name of Christ movement.
Na karibu tena, na tuanze na taarifa ifuatayo. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amerai maafisa wa polisi kutofuata amri mbaya kutoka kwa wakubwa wao. Naibu rais akitoa mfano wa kifo cha Albert Ojwang amesema sasa maafisa wa ngazi ya chini wanaendelea kuhangaika katika jela kwa kufuata amri mbaya, huku seneti ikiendelea kulinda naibu inspekta wa polisi Eliud Lagat. Gachagua pia amekemea mauaji ya kinyama yanayoendelezwa na polisi.
I want to talk to our police officers across the country. You have seen what has happened. Wewe unafuata amri ya mkubwa, unaenda mnapiga mtu mnaua, mkubwa analindwa, wewe unakuwa sacrifice, unaenda kotini. DIG Lagat anakuwa protected by Senate, by National Assembly, by Ruto, by everybody. OCS na ni kabila yake, ako kwa bao. Constable anaitwa Mungwana, ako kwa bao. I want to tell our police officers, don't obey unlawful orders. Don't carry out illegal instructions. Si ndio? Si hao polisi wananisikia? Si wananisikia? Mimi ni mzee. Na mimi si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto. Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch. So nyinyi, you police officers, hata kama wewe ni kabila ya William Ruto, sio OCS ni kabila yake, amerukwa hajarukwa. I want to ask our police officers to follow four documents as they work. The Constitution of Kenya 2010, the Penal Code Chapter 63 of the Laws of Kenya, the Criminal Procedure Code CPC Cap 75, and the Evidence Act Cap 80. Those should be your guiding documents. Mkubwa akikwambia kwenda piga mtu, mwambie akuandikia karatasi. Si ndio? Kama hawa watu walitumiwa hapo Central Police Station, walikuwa wamemwambia DIG awaandikie kitu, saa hii hawangekuwa kotini.
Baadhi ya walimu wa muungano wa chama cha walimu nchini KUPPET kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo Embu na Siaya wamejitokeza kumwomboleza mwendazake Albert Ojwang Kwa ishara ya kuwasha mishumaa. Aidha, wamemtaka naibu inspekta mkuu wa polisi Eliud Lagat aondolewe kazini ili uchunguzi wa kiini cha mauaji utendeke, wakitishia iwapo hataondolewa wataandaa maandamano.
God is close to the broken hearted.
We are saying as KUPPET that it should be down with injustice. We are saying as KUPPET it should be down with violence. We are saying as KUPPET it should be down with police brutality. We are saying as KUPPET there should be no more abduction and elimination of both young Kenyans, citizens across the board, be they teachers or any other law-abiding citizen. We say as KUPPET that we demand that justice should not only be done in the case of Albert, but justice must be seen to have been done beyond any peradventure.
Police brutality, killing and abductions are things that we now need to put in the past. Let us preserve the life of Kenyans. Let us ensure that we don't kill Kenyans because they are speaking. Let Kenyans speak and let us use what they tell us to correct the mistakes that are there in the government. This idea of killing people because they talk is not a good thing. And we encourage all Kenyans to continue speaking. I'm sure the government or whoever is killing people will not kill all of us. So let us continue speaking and ensure that we say the ills that are there in the country.
Tukisalia na hayo ni kwamba muungano wa viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Mombasa wametoa wito wa kupatikana kwa haki kuhusiana na kifo cha mwanablogu Albert Ojwang na ambaye alifariki wiki jana akiwa kizuizini Nairobi. Wakiongozwa na Kasisi Peter Onyango, viongozi hawa wa kanisa wametaka kuwe na mjadala wa kitaifa kuhusiana na vifo vinavyozidi nchini, wakisema kuwa hawataendelea kunyamaza wakati ambao maovu yanaendelea.
Also demands that the government enacts and implements comprehensive statutory and policy reforms in the security sector that will put an end to these extrajudicial killings once and for all, and uphold the sanctity of human life. It is only by doing so that we will start to heal as a society and ensure sustained peace and stability in our country.
Mombasa Pastors Fellowship, a body of comprising of different Protestant churches, mainly the evangelicals and Pentecostals, in solemn unity and moral conviction, speak out today with heavy hearts and righteous indignation over the recent wave of intolerance, abductions, and extrajudicial killings in our nation. We will not be silent while the young lives are being cut short, families left in anguish. We will not stand by while fear replaces freedom. Justice prevail upon the life of this young man, that the parents may see justice.
Na kama serikali itasimama ama itaachilia wale ambao ni walinzi kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wanapotea ama wanauawa kiholela holela, jambo hili si nzuri. Na maombi yetu ni ya kwamba serikali ichukulie jambo hili katika uzito, kuhakikisha kwamba haki imetendeka kwa jamii hii na kwa Kenya yote nzima.
Viongozi wa Kenya Kwanza wamewataka viongozi wa upinzani kukoma kuongelelea mipango ya economic empowerment na hasa chanzo cha mamilioni ya pesa zinazotumika katika mipango hii, baadhi yao wakisema kuwa wanajihusisha na biashara zingine kando na siasa, hivyo wana uwezo wa kupata fedha hizi. Aidha, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula akiendelea kupigia Rais Ruto debe akisema ataibuka mshindi katika uchaguzi ujao.
Viongozi wa upinzani wakiendelea kukashifu mpango wa Economic Empowerment hasa kuhusiana na chanzo cha pesa zinazotolewa katika mipango hiyo. Aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua amekashifu serikali akisema mamilioni ya pesa yanayozidi kutolewa ni ushuru wa Wakenya, akimtaka mwenyekiti wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru KRA Nderitu Muriithi kumkataza Rais Ruto dhidi ya utumizi mbaya wa pesa za umma.
Tutalipa kodi, lakini tunasikia baya, hii kodi tunalipa kuliko kujenga barabara na kuweka maji, inapatiwa mtu ya soprano kuzunguka akihonga watu. Teo Ruto, usimuogope, kuwa kama mimi. Usimuogope, umwambie wewe, wewe Ruto, wewe, wewe, hapana chukua pesa kwa wananchi ya kujenga barabara na kufanya siasa.
Kwa upande wao, viongozi wa Kenya Kwanza wamebaini kuwa viongozi wa upinzani hawana wajibu wa kuuliza zinakotoka pesa zinazotumika kwa kuuza wananchi wa kawaida, kwani kando na siasa wengi wao wanajihusisha na biashara tofauti.
Pesa yetu inakusumbua nini? Ati unaanza kutufanyia takrimu ile pesa tumetoa ya economic empowerment. Watu wa Mount Elgon, mnataka tufanye empowerment hapa? Turudi siku ingine tufanye empowerment na huyu Kapondi. Turudi ili vile tuliwaambia mama mboga ambaye amekuwa akichomeka kwa jua, ananyeshewa kwa mvua, anapigwa na vumbi kando ya barabara, rais akimjengea soko na sisi tumwekee stock kwa ile soko, awe ndiye mwenye stall kwa soko zenye zitajengwa. Those who imagine that because of your many questions we will stop empowering Kenyans, we want to tell you we shall not stop. If anything, ni gia tutaongezea, tuongezee pesa ili tujenge wa Kenya, soko zikijengwa wawe ndio wenye hizo maduka.
Wale ambao wanaona umehemee wakati we are empowering our young people and our women in our country, shauri yao.
Viongozi hao wakionekana kumlenga Gachagua kwa kueneza ukabila nchini na siasa za chuki, wakidokeza kuwa wakati alikuwa serikalini hawakufanyia wananchi maendeleo na kamwe hawatasita na mpango wao.
Yule mkabila hata amewahi kuja kujenga toilet hapa? Yule mkabila amewahi kukuja Kapsakwany Mount Elgon hapa? Amewahi kukuja? Anajua hii Kenya iko wapi?
Siasa duni. Wewe kama unataka kiti yoyote ama chochote kenye unataka, mwaka 27 ni mwaka 2 tu peke yake. Wewe ng'ang'ana, tukutane huko kwa debe. Lakini as of now, wacha rais afanye kazi, wacha watu wote ambao wameajiriwa wafanye nini? Wafanye kazi. Makelele mingi hatutaki.
Aidha, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameongoza kampeni ya kumpigia debe Rais William Ruto kupata hatamu ya uongozi kwa miaka mingine mitano katika uchaguzi wa mwaka 2027.
Nyinyi wote mnasema tutam. Hebu nione ishara ya tutam, hebu nione ishara ya tutam, hebu nione ishara ya tutam. Asante sana.
Ruto tano tena, Ruto 10 bila break. Na hapa Mount Elgon mnasemaje? 10 10. Hebu nione wale wanasema 10 bila break, 10 bila break, 10.
Katika hafla hii wametoa zaidi ya milioni 3. Tukisalia na masuala mazima ya kisiasa nchini ni kwamba naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amedokeza kuwa kando na miradi anayoendeleza na ya kuwawezesha wananchi, serikali itaendelea kufanikisha miradi ya kuiliendeleza taifa. Akiendeleza ziara zake katika kaunti ya Makueni na Machakos, Kindiki amebaini kuwa ataendelea kumheshimu Rais Ruto pamoja na Wakenya. Pia ameorodhesha baadhi ya miradi inayoendelezwa maeneo hayo, akibaini kuwa inaendana na mfumo wa bottom up na inanuia kuwasaidia wananchi kujiendeleza. James Mwangi anaarifu zaidi.
Miradi ya kuwawezesha wananchi inayoendelezwa na naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki inapoendelea kukosolewa,
Tujenge barabara tusijenge? Tujenge Ukia Emali.
Kindiki sasa amejitokeza na kuweka wazi kuwa kando na miradi hiyo kuna miradi mbalimbali ikiwemo ya ujenzi wa barabara na usambazaji wa stima inayoendelezwa na serikali.
Hata kama tuko na empowerment ya kina mama, Tuko na kazi ingine kubwa. Hii ya kina mama ni kidogo tu, ni pesa kidogo ya mfuko ya kusaidia biashara mashinani. Ile kazi kubwa ni ya barabara, ni ya stima, ni ya masoko, ni ya kutafutia vijana ajira, ni ya kutafuta bei ya mimea kama nzoo.
Kindiki akibaini kuwa ataendelea kumheshimu Rais William Ruto pamoja na Wakenya ili kuhakikisha miradi hiyo inafanikishwa na kuliendeleza taifa.
Si mlisikia watu wengine wananiita mtu ya yesa? Si ulisikia wakisema hivyo? Hiyo ni kweli, kwa sababu kwanza mimi naheshimu rais, ndiye mkubwa wa nchi na mimi ni makamu wake. Niendelee kuheshimu rais ama nipigane na yeye? Niendelee kumsaidia kazi ya kusukuma barabara za Makueni, ya kusukuma bei ya nzoo, ya kusukuma stima.
Kindiki ameendelea kumrai kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kujitenga na viongozi anaosema wanampotosha kisiasa, huku akikashifu viongozi anaosema wanaendeleza siasa za uchochezi na ukabila.
Mkiona my brother Kalonzo, mwambie vile ndugu yake mdogo amesema. Mwambie achunge sana asiingishwe kwa siasa ambaye sio type yake ya matusi na ukabila na uchochezi. Kalonzo ni wakili. Yeah, ni wakili. Na hatuwezi kubali Kalonzo apotoshwe na watu ambao hawampendi. Siku gani wakapenda Kalonzo? Ukiniangalia hivi, niangalie vizuri. Mimi na ule mtu ya kisirani, na ule mtu ya ukabila, na ule mtu ya shares, na ule mtu ya mitego, kati yangu na ule mtu, nani anakaa kama rafiki ya Kalonzo?
Ametoa wito kwa wananchi kumkaribisha Rais Ruto katika ziara yake maeneo ya Ukambani mwezi ujao, huku akikashifu wanaowachochea wananchi dhidi ya ziara hiyo.
Kwa hivyo rais atafika hapa next month. Mutatokelezea, mutamkaribisha. Kuna watu walikuwa wanapita huko barabarani wanasema rais hawezi karibishwa hapa Makueni. Ataingia, ataingia. Si hapa ni kwake.
James Mwangi, Undugu TV.
Taarifa hiyo inanipea fursa fupi ya kuweza kuzamia nitachepuka na taarifa zaidi. Endelea kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705 ukitufuatilia mbashara kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook @UnduguTV Kenya.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis.
ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Shirika la Love Inc Kenya limefungua afisi mpya katika eneo la Machakos ili kuimarisha utoaji huduma za kuwasaidia wasiojiweza kwenye jamii eneo hili. Mratibu wa Love Inc Gladys Ngoshi amebaini kuwa shirika hili na linalojumuisha madhehebu mbalimbali limekuwa likitumia rasilimali za kanisa na watu wa hiari njema kuwasaidia watu wa mapato ya chini katika jamii. Shirika hili limekuwa likiendesha huduma zao kupitia kanda tano kuu jijini Nairobi. Sasa wakifungua afisi zao Machakos katika kanisa la AIC Bomani. Isaac Musyoka na taarifa zaidi.
Miradi.
Shirika la Love in the Name of Christ almaarufu Love Inc Kenya limefungua afisi mpya katika eneo la Machakos ili kuimarisha utendakazi wao na utoaji huduma eneo hili. Kulingana na Gladys Ngoshi, mratibu wa Love Inc, shirika hili linalojumuisha madhehebu mbalimbali limekuwa likitumia rasilimali za kanisa na watu wa hiari njema kuwasaidia watu wa mapato ya chini katika jamii.
Love in the Name of Christ is a ministry of churches coming together to serve the people who are in need in our community. Encouraging all of us to join Love in the Name of Christ movement, where we come together and help the people who are in need for transformation's sake. So our mission is to mobilize the local churches to transform lives in the name of Christ.
Gladys akisema lengo lao kuu ni kuunganisha makanisa na mashirika ya kijamii ili kutoa msaada wa kimwili, kihisia na kiroho kwa jamii.
Love in the Name of Christ is operational in 6 zones in Nairobi. And basically what we do is bring churches together to bring their resources together. Resources means financial, human resource, and the human resource bringing their talents, their giftings, and we say, we call them volunteers, and they volunteer that we group them, we say the 3 T's: talent, tithe, and treasure.
Shirika hili limekuwa likiendesha huduma zao kupitia kanda tano kuu jijini Nairobi, Thika Road, Karura, Ngong Road, Karengata na Mombasa Road. Sasa wakifungua afisi zao Machakos katika kanisa la AIC Bomani. Pastor George Wambua ni mwenyekiti wa shirika hili eneo la Machakos.
We bless and we also welcome all churches, even those who don't go to churches. This is an organization that meets the needs of the community. And so we welcome all people. Our office is here at AIC Bomani.
We shall try to shift their behaviors so that they can become people who can be relied upon and people who can stand on their own.
Wamewarai wanaotaka kusaidia kutembelea afisi zao na kutoa msaada utakaowasaidia wasiojiweza katika jamii.
And are you there and you're willing to join in and help the needy, and you don't even know how? Love in the Name of Christ is the place to start. Come.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Wakenya wameshauriwa kuangazia jinsi ya kuwa wanatumia reli ya SGR wanaposafiri kuelekea Mombasa. Haya yanajia baada ya shirika hili linatarajia kukamilisha ujenzi wa SGR Terminus katika kaunti ya Mombasa.
Pia imebainika kuwa kufikia sasa hivi Kenya imesalia na deni kidogo kukamilisha kulipa deni lao walilokopa Uchina.
I'm very happy to have hosted the Committee of Implementation. They have seen themselves the work we are doing at the port. They have seen themselves what we are doing here in the passengers terminals in Miritini. And let me say something as they have said, Kenya Railways is very competitive. We have rebranded Kenya Railways completely. It is not what Kenyans used to think about. And I will encourage Kenyans to travel by rail, especially our passenger services, for them to know for themselves. I also want to invite them to see the volumes of cargo we are moving every day from the port of Mombasa. But importantly is to assure this committee, from this terminus, we have already completed a 26-kilometer line to the island. Yesterday, we tested the line. We moved from here to the island, and we are ready for commissioning of this project anytime from now.
We started at the container level, and we have seen so far they are doing well, and we have also been informed that they are doing total of 14 trains daily, and they have a shortage of another 4, which we want to encourage them to work very hard so that they reach the maximum. We have also been told, actually they are not making any loss as Kenyans have believed. They are doing very well, and we have only 3 years to go for the repayment of the loan we took from Chinese.
Wazazi wa eneo bunge la Alego Usonga wameshauriwa kugharamia malipo yaliyosalia ya wana wao baada ya kupata ufadhili wa elimu kutoka kwa hazina eneo bunge NGCDF. Katika hafla ya kuwapa ufadhili ule, wanafunzi wa shule za kutwa wamepokea takriban 5,000 kila mmoja na wale wa shule za bweni wakipokea takriban 10,000 kila mmoja.
Last time we gave all the Form 4 day scholars 5,000 shillings each. But the last batch that remained were the Form 2s and the Form 3s. Today we are releasing the checks for those students that remained for all the schools in Alego Usonga, amounting to 16 million, 16.2 million. On the same note, we are also releasing checks to special schools worth 1 million. As I do so, I want to thank the principals of Alego Usonga that they have actually honored the agreement that we made by not sending our children that had not paid. They had made sure that they are in schools.
We are aware, and we received 5,000 for our Form 4s, and today we are receiving Form 2 and 3 bursaries that is going to help our parents and our learners have a comfortable life, because it has not been easy with the cost of living in even our homesteads. And also to encourage our parents also to pay the little balance that they should do, and also the arrears they also owe school, to enable us manage our schools efficiently. I just want to say this effort should go a long way improving on our results, because with having our learners in school, that will ensure that they'll be exposed to more learning opportunities, which has been a challenge because we have been trying to look for this money by sometimes compelling us ourselves to send them to their parents to remind them about the fee payment.
Na tukimalizia na taarifa za spoti ni kwamba timu ya taifa la Kenya ya wanawake Harambee Starlets wako Tanzania kwa mechi ya ufunguzi ya mashindano ya wanawake ya CECAFA dhidi ya Burundi siku ya kesho Jumapili. Mechi hizi za CECAFA zitafanyika Tanzania. Haya yanajiri siku kadhaa baada ya timu ya Harambee Stars kucharazwa na timu ya Morocco mabao 5-1 katika mechi ya kirafiki mjini Morocco.
Kufikia hapo sina la ziada, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, na tia komeo kwenye taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumamosi, mpenzi mtazamaji, na tuweze kupatana siku nyingine akitujalia Maulana. Nimekuwa wako Fredrick Wambua na mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura, na kutakia usiku mwanana. Kwa heri.